Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Na mpenzi mmoja wa Star TV ni J4G, nimekutana na yule ambaye aliyetuma, yule ambaye alikili, yule Rose Muhando, yule Bahati Bukuku, yule aliyehuwa kwenye uzinduzi huu hapa wa albamu. Hongera zako.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Mbona umejituma sana na kufanya vitu vikubwa kwenye stage? Kipi ambacho kilikuwa ndani yako mpaka ukafika kupata hisia ya kufanya kitu kikubwa kama na kile?
Cha kwanza ninamshukuru Mungu maana bila yeye nisingeliweza. Na cha pili najiamini. Ya, najiamini maana mimi ni mwimbaji na siwezi kumwogopa mtu yote ule maana ninatangaza Injili. Ya, simwangalii mtu yoyote ule usoni. Ndio maana nilikuwa najiamini.
Umejiamini sana mpaka ukafika stage ya kukili kila mtu akapenda. Hivi niambie, ni nani au ni mtu gani ambao wewe ungependa hawepo hapa lakini hakuwepo kwa siku ya leo?
Yaani watu wengi tu sana ambao ningependa wawepo hapa lakini hawakuwepo.
Kama nani?
Kama Febi hakuwepo hapa. Kama Kaka Remi japokuwa ametuma mchango wake lakini angekuwepo. Sijui, yani ni watu ambao wananipa shosho sana nikiwaona hivi hadi najikuta.
Mama na baba walikuwepo?
Nani?
Mama na baba
Ya, walikuwepo, hawezi kukosa jamani.
wapo kabisa.
Wapo.
Haya bana, umejisikiaje baada ya kuperform kuona baba na mama wakiwa mbele yako?
Nilifurahi sana. Ya, nilifurahi sana kuwaona.
Nimefurahi sana.
Yeah, maana na ile furaha yangu ndio ilituma hadi najipa shauku na kujiamini.
Unaweza kuambia nini watu ambao walikuja kujumuika na wewe kwenye uzinduzi wako kwa siku ya leo?
Naweza nikamwambia Mungu azidi kuwabariki. Ya, azidi kuwabariki sana. Nashukuru sana kwa support yao sana tu. Kwa kujibu mwaliko wetu, yani nashukuru sana.
Na kwa wale ambao hawakufika kwa siku ya leo kuja kushuhudia uzinduzi wako wa albamu ambao umetuma na kuwa kama queen kinara wa albamu hii.
Ya, Mungu awabariki tunao pia, maana mambo ni mengi, labda walizuiliwa na vitu fulani. Tuna uzinduzi, tuna rekodi nyimbo zingine, albamu ya kwetu ya 4. Najua watafika tu ambao hawakufika.
Bana, wewe umevikwa kama Masai. Uliona uliwaka vile au uliona wangekubadilisha zile nguo ungeua zaidi ya pale?
Amna, pale niliua kweli. Ya, yani niliona nimeua.
Ukapendeza.
Maana ni style nyingine ambayo sijawahi kuvaa.
Nafasi kama na hizi, neno gani ambalo unaweza kupenda kukwambie?
Wao wana ni waniambia wao mashabiki.
Mtu tu akwambie nafasi kama na hizi hapa za sherehe, furaha kubwa kama na hii, neno gani hauwezi kupenda mtu akwambie wewe?
Naweza nikapenda anipe hongera.
Akikwambia eti hauwezi, unaumia.
Mimi naumia.
Gharama bei gani imetumika mpaka upendeze?
Sio hela nyingi. Ya, kichwani ni 50,000 tu. Ya.
Bwana, kichwani 50,000. Hayo manguo mengine hayo.
Haya. Haya kichungaji. 20,000 tu.
Gharama yote shemeji amefanya. Haya bana, asante kwa muda wako. Mpenzi mtazamaji wa Star TV, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Tulikuwa naongea na mtumaji wa albamu hii ambayo utakwenda kuisikia hivi punde tu mbele ya masikio yako. Kikubwa tu asante kwa subscribe, share, like Sadi TV. Acha nikwambie Bax, hongera sana kwa support yako kubwa ambayo unaifanya, kusubscribe, kulike kwenye channel yetu Amida, bila kusahau Brother D popote ulipo, respect pamoja na siwezi kumsahau Elizabeth vile. Bana, asante kwa wote ambao msha subscribe, msha like kwenye channel yetu ya Sadi TV na mnaenda kutufuatilia kila siku. Ulikuwa nami J4G, kijana mahiri Tanzania, beze kamera nikiwa na Seldo HD Mwamba, kijana fulani hivi amazing ambaye anafanya vitu vikali. Ukitaka video shoot, photo shoot, everything, nenda Facebook utakuta Seldo HD, Instagram Seldo HD. Hapo hapo Instagram, Facebook utapata namba zake za WhatsApp, utaongea naye, utamaliza, utapata vitu vizuri kwa wakati muhimu. Bwana, sio mtu wa kumkosa, mtafute popote pale ulipo. Bwana, ciao.
Sat TV.
Star TV. My God bless. Star TV.